Tunakusudia utalii usaidie wananchi wote kwa ujumla wake, na mimi nimewapa ahadi ya serikali kwamba tutaendelea kujenga miundombinu ili wanapotoa huduma kule, iwe ni mahoteli na kadhalika. Tutaendelea kujenga miundombinu ya barabara, ya maji, ya umeme, viwanja vya ndege, ili miundombinu iwe mizuri na waweze kufanya shughuli zao kwa umakini zaidi. Bahati nzuri tumepitisha kama unavyosema sheria mpya ya uwekezaji hivi karibuni ya mwaka 2024. Sheria ambayo imeweka vivutio vingi sana ndani ya wale wanaowekeza kwenye utalii na katika mambo mengine ya uwekezaji. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Vivutio vyetu vya utalii ni vizuri katika eneo zima hili la Afrika Mashariki. Na kwa maana hiyo tuna sheria ambayo inalinda uwekezaji, tuna sheria ambayo inatoa vivutio vya kodi vikubwa sana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwamba wakipitia ile sheria wataona kwamba kwa kweli tumejitahidi sana kutunga sheria nzuri sana kuliko wenzetu katika eneo zima la Afrika Mashariki.
Labda kwa swali la mwisho, wazalendo kwenye sekta ya utalii unawaambiaje?
Wazalendo wachangamkie fursa. Mara nyingi huwa tunakaa nyuma, lakini fursa zipo. Fursa za kuuza bidhaa zetu katika mahoteli, fursa za ajira katika mahoteli, fursa za kufanya sisi wenyewe utalii. Maana tusiwe tu tuko nyuma nyuma, tunaweza kufanya utalii hata ukiwa na teksi yako moja, ukiwa na gari yako moja, magari matatu matano, unatengeneza tour company, unasafirisha watalii. Lakini kuna mambo mengi katika utalii. Kusafirisha watalii ni moja tu, unaweza ukawa unawapeleka kwenye vivutio, nayo ni nyingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaweza kunufaika, na wasihi wananchi wote wachangamkie fursa ambazo zipo.
Kwa kweli sekta ya utalii ni sekta inayokuwa kwa kasi sana, na ukiangalia idadi ya watalii inaongezeka mwaka hadi mwaka, na hawa watalii wote watahitaji huduma za kifedha. Kwa hiyo sisi kama benki Exim tumejipanga katika kuwahudumia watalii wote wa ndani pamoja na wa nje, na tunaliangalia hili suala kwa baadaye kwamba hii ni sekta inayokuwa na sisi tunawekeza zaidi ili kuweza kuendana na huo ukuaji wa hii sekta kama benki.
Tuna vivutio zaidi ya 84 zile heritage sites. Ni wakati mwafaka sasa tukazifufua zile ili ziweze kuongezeka kama sehemu ya vivutio kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Lakini tunapozungumzia katika utalii wa fukwe, tunataka tuweke sasa miundombinu katika fukwe zetu, sports complexes katika hayo maeneo. Wakati naapishwa, nakumbuka mliniuliza tuna mtazamo gani kuhusu swala la utalii wa mikutano, na hii ni ajenda ambayo tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu. Sasa hivi ni muda mwafaka kuanza kuchukua hatua madhubuti ili tuweze kuweka miundombinu Multipurpose International Convention Center ije hapa Zanzibar kwa ajili ya kuvutia uwekezaji wa utalii wa mikutano. Mambo hayo matatu tukiyafanya, tutaupeleka utalii wetu katika next level ambayo nimeisemea.